Mwenye haraka na wasiwasi, mwenye hasira na kuvurugwa, mwenye mambo mengi na aliyevunjika. Haya ni baadhi ya maneno ambayo watu duniani hutumia kuelezea maisha yao katika jamii ya leo yenye mambo mengi. Ikiwa na wewe pia unahisi uzito wa dunia yetu inayoangamia, tunakualika katika safari ya maombi ya siku 10 ya kuelekea kwenye moyo wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji naendelea kufuatilia kupitia chaneli ya Utakaso TV iliyoko katika mtandao wa YouTube, na wewe ambao unaendelea kufuatilia kupitia groups mbalimbali za WhatsApp ikiwemo grupu la vijana na Injili Tanzania pamoja na grupu la maombi Tanzania. Pende kuwakaribisha wote katika mfululizo wetu huu wa mahubiri ya siku 10 za maombi katika kanisa la Waadventista wa Sabato duniani. Awali ya yote, kabla sijaingia moja kwa moja katika somo la leo, nipende kukujuza mambo ya msingi yafuatayo. Jambo la kwanza, katika siku hizi 10, chagua aina ya mfungo ambao unaweza ukafunga kwa ajili ya kuambatanisha pamoja na maombi yako utakayokuwa ukiomba mbele za Mungu. Unaweza ukafunga kuacha kula na kunywa, lakini unaweza ukafunga kuacha kutazama labda mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na YouTube, au unaweza ukafunga kuacha kula vyakula vitamu. Kuna aina mbalimbali za mfungo. Lakini jambo lingine, kutakuwa kuna mkesha wa maombi mahali popote ulipo. Tutakupatia taarifa kama utaungana na sisi katika maombi haya ya mkesha. Lakini jambo lingine, kuna mafungu ya ahadi ambayo yametolewa katika somo hili, ambayo kila siku yatakuwa yakitolewa katika wakati wa maombi, yaendelee kukutia moyo unapoendelea kuomba na kumtafuta Mungu. Nipende kuwashukuru viongozi wa grupu la vijana na Injili pamoja na viongozi wote ambao tunasimamia na kuratibu channel yetu ya Utakaso TV online. Mungu awabariki kwa juhudi zenu na katika kufanikisha haya mahubiri. Katika siku hii ya kwanza ya leo tunalo somo zuri ambalo linasema uko wapi? Na somo hili linatoka katika kitabu cha Mwanzo 3 na mstari wa 9, ambapo nitasoma kama ilivyoandikwa. Nasema, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia uko wapi? Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia uko wapi? Katika swali ambalo Mungu aliwahi kuuliza la kwanza katika dunia hii ni swali la uko wapi? Na hili swali linakuja kwa Adam na Hawa mara baada ya wao kuanguka na kutenda dhambi. Unajua nini kilitokea pale Eden? Nyoka aliamua kushawishika na shetani, na hivyo shetani akatumia umbile la nyoka kuwadanganya Adam na Hawa. Wakala matunda ambayo Bwana Mungu aliwaagiza, akawaambia kwamba wasile, maana alikuwa ameshapatia matunda mengine. Mara baada ya Adam na Hawa kusikiliza sauti ya adui, wakaingia katika dhambi, wakaingia katika uasi, na hatimaye wakaelekea kujificha, kwa maana waligundua ya kwamba wana aibu kubwa baada ya kutenda ile dhambi. Ndipo Mungu anakuja katika mstari huu na kuambia Adam, uko wapi? Sikia nikwambie, katika swali ambalo tunapaswa kutafakari zaidi ni hili, uko wapi? Na ni swali ambalo hata leo Mungu anauliza vizazi baada ya vizazi, wako wapi wanadamu? Uko wapi? Pendwa msikilizaji unayenisikiliza wakati huu, nataka nikwambie kusudi la Mungu kuuliza swali hili sio kwamba alikuwa hafahamu ni wapi walipo, lakini alikuwa anamuuliza Adam, je, unafahamu ulipo? Mungu anapotuuliza uko wapi, anataka tutambue, je, tunafahamu tulipo? Yale mazingira ambayo Mungu amezoea kukutana na sisi hatuoni tena, tumetoweka katika yale mazingira, na ndio maana anauliza, je, unafahamu ulipo? Adam na Hawa walikuwa wameacha kumtii Mungu, na kwa kukosa utii kwa Mungu ufa ukatokea, utengano kati ya Mungu na mwanadamu ukaanzia hapo. Dhambi ikamtenganisha mwanadamu na Mungu. Sikia nikwambie, sehemu ambapo Mungu alikuwa akikutana nao siku zote zilizopita, saa hii kulikuwa ni utupu na ukimya. Pendwa msikilizaji unayenisikiliza, napenda kukuambia kwamba Mungu hata leo anauliza, je, uko wapi? Je, unafahamu ulipo?
Je, mahali ulipo ndiko pale ambako angetegemea kukuona? Hilo ni swali ambalo unapaswa kutafakari ukiwa binafsi unapoendelea kusikiliza mahubiri haya. Katika kitabu cha mwandishi maarufu Ellen G. White, Patriarchs and the Prophets, kurasa 54, anasema shetani aliwasilisha kwa wanandoa wale watakatifu dhana ya kwamba wangenufaika kwa kuvunja sheria ya Mungu. Je, hatusikii mawazo yanayofanana na hayo leo? Adam na Hawa walifanya kosa la kumsikiliza shetani, na aliwashawishi kwamba kile Mungu alichowapatia hakikuwa kinatosha, kwamba ushirika na Mungu katika uhusiano wa karibu na wenye kuaminiana haukutosha. Ghafla nchi tulivu ya Eden sasa ilionekana kuwaogopesha wale wanandoa wenye hatia. Upendo na amani iliyokuwa kati yao ilikuwa tayari imetoweka. Badala yake walipata hisia za dhambi, hofu ya wakati ujao, utupu wa nafsi. Vazi la nuru lilokuwa limewafunika lilitoweka, na ili kuziba nafasi yake walijaribu kujitengenezea cha kujifunika, kwani katika hali ile ya kuwa uchi wasingeweza kukutana na jicho la Mungu na malaika watakatifu. Katika ukurasa wa 57 anaelezea maneno hayo. Dhambi ilikuwa imebadili hali ya kiroho ya viumbe pekee katika Edeni, ambao Mungu alikuwa ameshiriki nao mfano wake halisi. Kwa hakika iliharibu sura ya Mungu ndani yao. Pendwa msikilizaji, nataka nikwambie kwamba tangu wakati wa Adamu na Hawa mpaka leo bado udanganyifu wa shetani ni ule ule. Kusudi la shetani bado anadai kwamba kuna kitu Mungu anatuficha, kwamba Mungu hawezi kuaminiwa, kwamba Mungu hatoshi. Ujue kosa lilikuwa wapi? Shetani alimwambia Adam ya kwamba na Hawa, Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula haya matunda mtafumbuliwa macho, mtakuwa kama yeye mkijua mema na mabaya. Dhamira ya shetani ni ile ile, anajaribu kuwadanganya wanadamu ya kwamba kuna jambo fulani Mungu anatuficha, na huo ni udanganyifu unaoendelea mpaka leo. Sikia nikwambie, ujumbe huu unatawala zaidi katika kizazi cha kidigitali kilichojikita katika teknolojia, ambapo vifaa vingi na muunganiko mwingi huahidi aina ya furaha ya kiroho hali ya juu zaidi, ambapo sisi wenyewe tunaongoza hatima yetu badala ya kumsujudia Mungu aliyeumba. Huu ndio wakati wa kukataa udanganyifu wa shetani na kurejea kwa yule aliyetupenda kwa upendo wa milele na kurudi kwa yule anayetuvuta kwake kwa kamba za upendo, katika Yeremia 31 mstari wa 3. Rafiki yangu, mambo ambayo unapaswa kuondoka nayo katika somo hili, jambo la kwanza ni kwamba Mungu anauliza wanadamu wa leo, tuko wapi? Je, tunafahamu tulipo? Kuna maagizo na sheria ambazo ametuwekea tumezivunja. Swali kama hili linapokuja, anataka tufahamu tuko wapi. Pendwa unanisikiliza, uko wapi? Hili ni swali ambalo Mungu anakuuliza leo. Uko wapi? Je, mazingira ambayo Mungu alipenda kukutana na wewe, umetoka mahali hapo? Je, kuna mahali ambako umejificha? Bwana anauliza ili utambue ya kwamba mahali ulipo ikiwa sio sahihi, ufanye haraka kurudi mara moja katika miguu yake. Lakini jambo la pili ambalo nataka kuondoka nalo ni kwamba shetani anaendeleza udanganyifu ule ule katika ulimwengu wa leo. Anajaribu kuwaeleza wanadamu na kuwashawishi ya kwamba Mungu kuna mambo anatuficha, Mungu kuna siri ametuficha. Kwa nini kuna mahangaiko? Kwa nini kuna mateso? Kwa nini kuna baadhi ni matajiri na wengine ni maskini? Kwa nini baadhi wanakufa wema na wabaya wanabaki? Kwa nini kuna tofauti ya ubinadamu? Mungu amekusudia katika siku 10 za maombi kufichua udanganyifu wa shetani, ya kwamba hakuna chochote Mungu anachotuficha. Yale yaliyofunuliwa kwetu yamewekwa wazi na yaliyo ya kwake yanabaki kuwa katika mikono yake. Hivyo ni kualike kukimbia udanganyifu wa shetani, ya kwamba hakuna jambo lolote ambalo Mungu anatuficha. Wokovu umewekwa wazi, maandiko yamewekwa wazi. Ni tamanio langu ya kwamba uweze kusikia sauti ya Mungu, urejee. Adamu na Hawa walijifunika katika mavazi ya kibinadamu, walichuma majani na kujivika.
Lakini Mungu alikuja akawapatia vazi la kondoo. Wakati fulani tunapokuwa tumepotea, tunajaribu kutumia juhudi zetu kurudi kwa Mungu. Nataka nikwambie hiyo haitoshi. Usipambane, usitumie akili yako, usitumie juhudi zako kurudi kwa Mungu. Jisalimishe katika miguu ya Yesu, jisalimishe katika mikono yake, ndipo utaona tumaini la pekee na utaona Mungu akiwa amekushika na kukukumbatia na kukupatia mavazi ya haki ambayo yanatoka kwa Yesu Kristo pekee. Nikupatie wito katika jioni hii ya leo ya kwamba huenda umepotea, huenda uko mbali, huenda dunia imekusonga, matatizo, changamoto mbalimbali, huenda ni uchumi, huenda ni magonjwa, huenda ni dhambi. Swali la Mungu, uko wapi? Cha kwanza, tambua mahali ulipo. Kama si salama, kimbia. Kama si salama, kimbia. Kama ni katika vichaka vizito na shetani amekufunga, kimbia. Mungu anataka usikie sauti hii, utambue uliko ili tunapoendelea mwisho wa mahubiri haya, ninakusihi rafiki yangu, jitoe kwa Yesu. Huenda hujabatizwa, huenda uko katika giza nene, na huenda sauti ya adui inakwambia huwezi kusamehewa. Sauti ya adui inakwambia usisikilize sauti ya Mungu. Sauti ya adui inakwambia Mungu anakuonea, mbona wengine anawajali, mbona wengine anawathamini. Nataka nikupe habari njema ya kwamba Mungu anapokuita uko wapi, anataka utambue ulipo ili aweze kukusaidia, ili aweze kukupa mavazi ya haki. Nikusihi rafiki yangu, ungana nasi katika siku 10 hizi za maombi tunapoenda kumlilia Mungu. Yeye ni Baba wa wote, yeye anajali, yeye anasamehe, yuko tayari kukupokea hata kama umepaka matope makubwa, hata kama umetanga mbali, haujafikia kiwango cha kufanya neema ya Kristo isikuokoe na kutia moyo. Huenda madawa ya kulevya yamekuwa ni changamoto kwako, yuko tayari kukutoa huko kwa kukuita uko wapi. Huenda ni uvutaji wa sigara, bange, ulevi, yuko tayari kukuchomoa huko. Sikia sauti yake masaa haya, njoo tumlilie miguuni pake. Yeye anapoita yuko wapi, anataka kurejesha mahusiano yake na yako. Habari njema ni kwamba Mungu anahitaji kufanya mahusiano upya na wewe, na alifanya mahusiano pale Edeni na Adam na Hawa, akawavisha mavazi ya haki na safi, na akasema ya kwamba huyo atakuponda kisigino, lakini wewe utamponda kichwa. Habari njema ni kwamba maadui zako waliokuingiza katika shida kubwa hiyo na nguvu zozote zilizokuzamisha katika dhambi, ni kwamba Mungu atawapiga na utakuwa salama. Ungana nami tunapoenda kuomba na kufunga somo hili kwa jina la Yesu, amina. Baba na Mungu wa mbinguni, rafiki yangu anaendelea kusikiliza haya, ninakusihi umsaidie na kumwokoa na kumsamehe. Utuweke miguuni pako, utusamehe na kutuvisha mavazi safi ili tuweze kukutumikia sawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Endelea kusubscribe channel yetu hii ya Utakaso TV iliyo katika mtandao wa YouTube, na endelea kuwasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0693 14 98 65. Bwana Mungu na akubariki.